Ila Tanzania tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema kwamba kama ni kuishikilia imani tuishikilie kweli. Hapa Tanzania unaweza ukazunguka mahali popote na Biblia na kanzu yako unahubiri dini, hakuna wa kukugusa. Lakini nenda ujaribu kama Pakistan au Saudi Arabia, wala huwezi ukathubutu. Nyie masista mnaotoka India, kuna sehemu nyingine huwezi ukafanya hivyo, si mnajua? Mnajua hali ni mbaya sana sehemu nyingine. Yaani mimi na Watanzania tunajishangaza mpaka wengine tunapoteza dini kweli. Wakati wa amani kama hii, wengine hali ni ngumu sana, hata Biblia inaificha. Kwanza huwezi ukavaa kuonyesha kwamba ni Ukristo. Mnakumbuka ninyi masista wa Mama Teresa mlikuwa mnaniambia zile nchi za Kiarabu mnazofanya kazi kule maisha ni magumu sana. Sister mmoja alikuwa ananiambia, anasema unaweza ukawa kwa mfano unaenda kanisani, alafu unakuta yale mavijana ya Kiarabu yale Maislamu yamekaa kama pale kwenye ngazi za kanisa, pengine yamelala hivi, labda yanavuta sigara. Sasa yaguse uone, lengo yanataka uyaguse tu, alafu ndio moto uanze. Sisi hapa tukitaka kulala kanisani saa 8 za usiku unaamka unaenda kanisani, amani full full. Tuitumie nafasi hii. Sasa tunashuka moyo, wakati mwingine tunapata upinzani, hali ngumu za maisha. Ndio maana wanasema kwamba usio kasema sasa ndugu zangu, lakini tumepigika sana, hali mwaka huu hali mbaya sana. Wewe sema nimepigika, kuna wengine hali ni nini? Ni nzuri, tuko pamoja eh? Yeah. Ukisoma Yeremia 29:11 anatufundisha kuwa Mungu ana mpango mwema kwa kila mmoja wetu, mpango unaotuletea matumaini hata katika giza la maisha. Kumbe sisi wahudumu wa kanisa tunapaswa kuwa mashahidi wa matumaini, kuwa mashahidi wa matumaini, the witnesses of hope. Yaani mimi padri, mimi katekista, mimi sister pale, mimi brother pale, niwe shahidi wa matumaini, niwe mfano, watu wanione kwamba se padre yule na shida zote, hata kama ni shida na nini, unaona bado ana matumaini. Nishuhudie matumaini na niwapatie watu matumaini. Mwaka huu wa Jubilei tuishi matumaini, tumuombe Mungu atuimarishe katika hilo na tuwaletee matumaini watu katika maisha yao. Ya, ndio. Warumi 15:13 Paulo anasema kwamba Mungu wa tumaini anatujaza furaha na amani. Kwa hivyo wahudumu wa kanisa tunapaswa kuwa chemichemi za furaha na faraja kwa wale walio na huzuni na changamoto. Faraja kwa wale walio na huzuni na changamoto. Hivi niwaulize masista mlioko hapa na mapadre na makatekista, tuchukulie leo ni tarehe 1 mwezi wa 3 na ndivyo ilivyo. Miezi miwili imepita. Hebu jitafakari kwa miezi hii miwili tangu mwaka uanze. Umeleta faraja kwa mtu yote katika maisha yako? Mtu labda amekata tamaa, mtu ana shida. Kuna mtu nadhani umeshampatia faraja katika maisha yako. Kuna mtu ambaye alikuwa amekosa matumaini ukampa matumaini. Hebu fumba macho kwa sekunde 30 ujitafakari. Ya, kuna mtu ambaye alikuwa amekosa furaha ukampa furaha, aliyekuwa amepata amani ukampa amani. Tuendelee kujitafakari. Jitafakari na tuchukue hatua. Kumbe hata watu wanapopitia katika nyakati ngumu, hata sisi wenyewe tunapaswa kumtegemea Mwenyezi Mungu kikamilifu, tukiamini kwamba wito wao watu wale na sisi wenyewe umejengwa juu ya mwamba imara ambaye ni nani? Mwamba imara ambaye ni nani? Ya, ndio. Ndio. Safi, safi. Kwa hiyo tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, Na ndiyo maana, oh, safi sana. Ile Luka 4 haya mwenye Biblia aje hapa mbele, Luka 4:18 19. Luka 4, mtu anayepata anatangulia hapa mbele kwenye mic. Haya, nenda pale kwenye mic ile. Luka 4:18 mpaka 19. Aha. Na pengine hili ndio litakuwa somo la leo kama sikosei la Injili, sijui.
Injili ya Luka sura ya 4 aya 18 hadi 19.
Naam.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini?
Uliokubaliwa. Neno la Bwana.
Hayo ni maneno ya Yesu, lakini Yesu alikuwa anayanukuu kutoka Isaya. Sasa hapa wanaofanya kumbukumbu haraka haraka, Mzee John Kulwa ni Isaya ngapi hapa? Mzee John Kulwa, si ndio wazee wa Biblia? Yuko wapi Mzee John Kulwa? Yuko anaungamisha basi. Nani anaweza kutuambia hayo maneno ya Yesu ya Luka 4:18 19 yanatoka Isaya ngapi? Aya mmoja ongee. Isaya ngapi? Isaya 61. Tusome hayo maneno kutoka Isaya. Yaani Yesu alikuwa ananukuu maneno ya Isaya alipokifungua chuo pale kwenye sinagogi pale. Tuendelee, soma.
Nabii Isaya 61 aya ya kwanza na kuendelea.
Naam.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Basi baki hapo hapo. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa Nabii Isaya ni jubilei hiyo. Sasa anza unasoma machache machache, mimi nataka kutoa maelezo kidogo. Soma maneno machache.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Nabii Isaya alikuwa ni nabii, roho ya Bwana i juu yake. Twende.
kwa sababu amenitia mafuta
Manabii walikuwa ni wapakwa mafuta, manabii, makuhani na wafalme wapakwa mafuta wa Mungu. Ndio maana roho ya Bwana i juu yake. Twende.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Wanyenyekevu wahubirie nini? Habari njema ya Mungu. Twende.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Kuwapa matumaini waliovunjika moyo, kuwaganga, kuwatibu waliovunjika moyo. Twende.
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Kuwatangazia mateka uhuru wao. Sasa mateka hawa inaweza ikawa mateka kweli waliofungwa, lakini wanaweza kuwa mateka wa dhambi. Maana tunaweza tukawa mateka kiroho na kimwili, au kiroho peke yake au kimwili peke yake. Yaani hapa tunaweza tukawa mateka wa kiroho, kama hapa angalau hakuna ambaye ni mateka wa kimwili. Kuna mtu aliyetekwa hapa na watu labda wasiojulikana hapa? Hapana. Yupo mtu, kuna mtu ambaye ametekwa na watu wasiojulikana ambao zamani walikuwepo Kenya na wenyewe waliibuka kule, unaona siku zilizopita. Ila mtu hapa anaweza akawa hapa, ila ninyi mlioko hapa hamjatekwa kiroho. Ila shetani anaweza akakuteka kiroho, rafiki yangu. Na shetani na mwenyewe sisi tunamuita ni shetani asiyejulikana. Japo mashetani kuna kipindi yalikataa, wanasema watu wanatenda dhambi wanatusingizia tunatenda sisi ndio tunawasababishia. Watu mwajibike kwa dhambi zenu bwana. Kwa mnatusingizia shetani kanifanya nitende dhambi, hata mashetani yakakaa. Tuendelee.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na ni mara mbili hiyo. Wanaweza wakawa wafungwa labda watumwa walikuwepo wakati ule, lakini inaweza ikamaanisha waliofungwa kiroho. Kwetu kimsingi inatubidi iwe hasa zaidi ya kiroho, lakini hata walioko magerezani kule Uyui pengine inabidi tutengeneze utaratibu. Uliyetoka Igunga kuna gereza, Urambo Nsenda kuna gereza kule, inabidi tutengeneze mpango twende hata kuwasalimia, kuwapa matumaini. Naona tuendelee katekista.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndio Baba Mtakatifu amesha utangaza huu mwaka uliokubaliwa na Bwana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Kubariki sana, kubariki sana katekista. Naona. Kwa hiyo hiyo ndio jubilei. Kwa hiyo endelee kutusaidia wapendwa ndugu zangu. Wapendwa ndugu zangu. Ya, ndio. Sasa tunaelekea mwisho hapa. Lakini kabla ya kumaliza hapa kuna vitu nitaka ni muda wetu umekuwa mdogo, ratiba imetubana. Ingelikuwa tunatoka hapa kama saa 11 ingelikuwa safi sana. Lakini tumeshawekewa ratiba yetu. Ila haya lazima niyatafakarishe angalau kidogo tu. Kumbe kwa kuchelewa mimi kumaliza inabidi ufurahi kusudi usije ukajisahau ukachukia alafu ukatenda dhambi siku ya leo ya Bwana.
Yaani mjizuie kila mmoja, hata nikirefusha wewe unajipatia ushauri wa kiroho mle ndani, usije ukatenda dhambi ya kuchukia, si ndio? Ndio. Kuna watakatifu kadhaa nimewapenda sana na wanateolojia wachache tu nitataja kama wawili watatu walioongelea juu ya matumaini. Mfano Mtakatifu Agustino anasema hivi: tumaini lina mizizi katika imani na linakuwa kwa upendo. Ukiwa na imani, kimsingi tumaini lina ndio mizizi yake inatoka huko, na hilo tumaini lako litakuwa katika mapendo. Katika mapendo, kumpenda Mungu, kumpenda mwenzako, tumaini lako ndivyo linavyozidi kukua. Kumbe mwaka huu wa Jubilei, turudie kauli mbiu yetu, Jubilei 2025, wewe si mhujaji katika matumaini na mimi. Kadi ya Mtakatifu Agustino, imani ndio inakusababishia hiyo zaidi. Lakini hiyo matumaini tunayokuwa nayo mwaka huu na baadaye hata Jubilei kisha itakuwa inakuwa katika mapendo. Tuendelee kuwa na upendo. Mtakatifu Tomaso wa Aquino, tumaini ni wema wa kimungu ambao hutufanya tutamani furaha ya milele na kutegemea msaada wa Mungu ili tuupate. Furaha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu milele na furaha yake kwamba tuipate. Aya, Mtakatifu Teresia wa Avila, usihofu kitu, usifadhaike, kila kitu hupita. Mungu habadiliki kamwe. Uvumilivu huvifikia vyote. Yule anayemiliki Mungu hana ukosefu wa chochote. Mungu peke yake anatosha. Safi sana. Mtakatifu Padre Pio, mshikamane na Yesu kwa matumaini yote na usiruhusu hofu au mashaka ya kukimbize mbali na yeye Yesu maana yake. Yohane Paulo wa Pili, msiogope. Hii kimsingi nilitaka mwanzoni kabisa nitaka nifanye mada kuu ya tafakari yangu, lakini baadaye nikaacha. Yohane Paulo wa Pili mtakatifu, ambaye ni mmoja wa wasimamizi wa kituo hiki pamoja na Mama Teresa huyo, msiogope, fungulieni Kristo malango ya mioyo yenu, kwa maana ndani yake kuna matumaini ya kweli. Acha. Hii inabidi labda sijui niweke pale sebuleni kwetu, hii hapa nzuri sana. Fungulieni Kristo malango ya mioyo yenu, mioyo yenu ifungue, Kristo aingie, kwa maana ndani yake huyo Kristo utakayemfungulia mlango wake ndio kuna matumaini ya kweli. Mtakatifu Francisco wa Sales. Sasa wakati tumaini letu liko kwa Mungu, hakuna kitu chochote kinachoweza kutufanya tuanguke. Na kweli kama tumaini letu liko kwa Mungu, hakuna kitu chochote kitatufanya tufanye nini, tutengane. Mama Teresa wa Calcutta sasa, huyu hapa ndiye huyu hapa sanamu yake. Anasema hivi: matumaini ni mwanzo wa kila kitu kizuri. Bila matumaini hatuwezi kuona mwanga wa kesho. Huyu mama huyu, matumaini ni mwanzo wa kila kitu kizuri. Unajua, ukiwa na matumaini ni kitu kizuri sana. Ndio maana wapendwa, tuombeane. Na ukiona ndugu yako amepoteza matumaini au anayumba katika imani, tusaidiane na tuombeane. Ukiwa umekosa matumaini, yani unaweza ukaja hata hapa kusali ukakaa tu ukarudi nyumbani hauna moyo. Mvua zinaweza zikanyesha, lakini ukasema sasa nipande hata unaenda unashika jembe hata na mwili unachoka. Aisee, hakuna kitu kibaya kama kukosa matumaini. Unakunywa maji na maji unaona kama haya sio matamu, yani hayana ladha. Kula chakula hakiendi. Aisee, tuombeane. Kosa matumaini, hey, kitu kibaya sana. Tuombeane. Kwa hiyo Mama Teresa ndio anasema kwamba tukiwa na matumaini mwanzo wa kila kitu kizuri, bila matumaini hatuwezi kuona mwanga wa kesho. Kuna utenzi nimeutunga hapa mzuri sana wa matumaini. E Mungu mkuu wa rehema, wewe ni mwanga wa giza tena. Kwa waja wako wenye huzuni wape tumaini la kweli tena. Matumaini katika maisha. Maisha ni mto wa safari, mara ni shwari, mara ni dhoruba, lakini tumaini lisipozimika, mafanikio yatatufikia. Katika mateso na dhiki kuu, tumaini lina nguvu na nuru.
Hata tukisononeka rohoni, Mungu wetu yu nasi daima. Tumaini kwa Mungu nitasimama nikiliamini, ahadi zake hazibadiliki, yeye ni mwamba wa wokovu. Tumaini langu milele litadumu. Ametuahidi na sisi twajua, rehema zake hazikomi. Kama vile alfajiri ifikavyo, tumaini letu litaangaza. Tumaini katika mwaka wa Jubilei, mwaka huu wa neema kuu, ni mwito mpya wa matumaini. Tuache hofu, tuache shaka, tukimbilie upendo wa Baba. Mapadre, watawa na makatekista, msimame imara kwa moyo mkuu, mkiwa mashahidi wa matumaini kwa waja wa Mungu waishi salama. E Mungu wa huruma milele, tufundishe kusimama imara kwa tumaini kuu la moyoni mwetu mpaka milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua mapadre na makatekista na waweka wakfu, kwanza ni washukuru sana kwa kazi nzuri tunayoifanya. Inabidi yani tujipigie makofi kila mtu kazi anayoifanya. Wakatekista mnafanya kazi nzuri, mliko huko mnatusaidia sana. Kimsingi hamtusaidii sisi, mnalisaidia kanisa na mnamsaidia Mungu mwenyewe. Mungu awabariki sana. Watawa wawekwa wakfu, mmekuwa mashuhuda wa Kristo. Utume mnaofanya umekuwa faraja kwa watu. Sala mnazosali zimekuwa nzuri kwa watu na kuwaletea neema na baraka. Mungu awabariki sana na mzidi kuwapa neema na baraka zake. Mapadre ndugu zangu, na sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunafanya kazi kubwa sana kumtangaza Kristo, sakramenti, sijui kuzika watu, kutoa huduma mbalimbali. Mungu atubariki sana waheshimiwa mapadre ndugu zangu. Na tumwombe Mungu atusaidie katika mwaka huu wa Jubilei, azidi kutupatia matumaini. Miaka 25 inayokuja tuendee kwa matumaini mpaka Jubilei nyingine inayokuja miaka 25 ijayo. Hata kama hatutafikia, twende tufanye Jubilei yenyewe kule mbinguni mwenyewe na Bwana mkubwa mwenyewe, Bwana wetu Yesu Kristo. Tunafanya mambo makubwa sana. Kuna changamoto ambazo nataka nimalize nazo chache sana, nitachokoza, alafu tuwape kama dakika 5 10 na nyewe sijui mseme kitu, ambazo mimi sina majibu yake katika kipindi hiki tunachokuwa nacho. Kitu cha kwanza, tunakushuka kwa imani kwa baadhi ya waamini wetu. Baadhi ya waamini wetu wamehamia dini nyingine. Kuna wazee ambao walikuwa unamfahamu Mzee Joseph alikuwa anasali sana, siku hizi ameacha. Wengine wameenda madhehebu mengine. Ni changamoto inayotukabili sasa hivi. Mmeona kaklipu kalikuwa kanatembea siku hizi, kalikoigizwa padre anaungamisha, amekaa anaungamisha padre kama mapadre walivyokuwa anaungamisha na kitabu chake. Bwana mmoja anakuja kuungama kijana mmoja. Anapomaliza kuungama pale, anapotoa baraka hivi, padre alikuwa ameweka simu yake ameizima hapa chini hivi kwenye kama kwenye hapa aliposhika mikono yake hivi kwenye nani mapaja yake tuseme hivi. Yule bwana akachukua ile simu akaondoka. Sasa yule padre akasema, wewe kijana vipi? Mbona unachukua simu yangu? Asema sijachukua simu. Sasa yule padre na mwenyewe alikuwa ni mtata, alikuwa na pisto yake bana. Sio alikuwa amejiandaa kukabiliana na yule bwana, akatoa pisto akapiga risasi mbili juu. Yule kijana akasema sina simu. Alipoona amewasha nani risasi, akatoa ile simu. Yaani wewe kweli unaenda kuungama kweli, alafu unaiba na kumuibia padre naye kuungamisha kweli. Ni sawa, ni sawa. Mimi pale kanisa kuu nimeisha shuhudia mara mbili, wanatangaza kanisani, mama amekuja kutoa sadaka hapa, ameacha mkobo wake hapo. Sasa amekaa na watu wengine, anakuja kutoa sadaka, ule mkobo unaondoka. Kuna mama mmoja tulimkamata wakati ule tulikuwa tunatoa sadaka, unaweka kisongo ambacho hakijafunikwa juu. Siku hizi tunaweka mpaka na kufuli. Sasa zamani tulikuwa tunaweka vya hivi.
Mama mmoja anakuja anatoa sadaka, inainama kabisa hivi, anatoa sadaka hivi, kumbe anapoinama anachungulia, anatoa ile noti 10 yenye nyekundu, Msimbazi ule anauchukua. Ilitokea kwetu pale kanisa kuu kabisa, sio story. Kweli unaiba, hata unaiba kanisani kweli? Yaani kama hapo unaiba mahali patakatifu. Unataka kusema hao watu ni madhehebu mengine au wanaotenda dhambi za ajabu na nini? Ni sisi tunazozitenda mimi na wewe. Mwaka huu wa Jubilei utusaidie. Ni changamoto hizo. Changamoto ya ushoga. Cha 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 cha. Hii ndio hatari sana. Kama hujui hali ni mbaya sana. Jumapili iliyopita ilikuwa ajabu kweli. Pale kwetu tumemaliza misa pale kanisa kuu. Mimi nilikuwa nimesali Kigangoni. Sasa nipo chini ya mti naangalia watu wanaotoka kutembea huku na huku, misa ya watoto ndio inaisha. Maisha misa ya watoto, tusichana kama tutatu wa darasa la 4, tukaja tunakimbia, tunakimbia. Nikasema vipi kuna usalama? Hapa mwenzetu pale shule ya Gongoni yuko anabakwa na kijana. Unajua ukisikia mtu anabakwa ni hatari sana. Ikabidi nitafute mlinzi na kiongozi haraka haraka na dereva waende kuona kijana hilo linalobaka mwenzao. Basi. Sasa kimsingi lilikuwa halimbaki. So unajua watoto wanafundishwa vitu hivi vya mambo ya kubakwa na nini. Kwa walipoona lile kijana linaye walikuwa wanatembea, lile kijana likamuita, linasoma hapo Mirambo Sekondari kidato cha 6 sijui tulihoji. Likawaita wenzao wale watoto kama watatu, likampeleka yule kijana nyuma ya mlango wa darasa pale Gongoni, Jumapili kuna watu, likafunga. Wakawa wanachungulia nini na nini, liko limembana. Ndio mara ndio watoto wakaja. Yule kijana wakamkuta pale, wakamleta pale ofisini, tukamhoji unafanya nini, natoka Mirambo. Tukapiga simu kwa headmaster, mwalimu wa nizamu akaja, akaondoka naye. Watakuwa amemshughulikia. Yaani sisi watoto wetu waje kusali, alafu uje kuwaharibu, sio? Basi nadhani watakuwa alimshughulikia. Sasa hapo tusingeweza kusema ni mwaka wa jubilei tumhurumie aondoke hivi. Hapana. Unamhurumia lakini haki inachukua sheria. Tuko pamoja wapendwa. Msije mkachanganya haki na huruma, sawa? Haki na huruma. Hata Baba Yohane Paulo wa Pili alipopigwa risasi mwaka 81 St. Peter Square pale Roma, yule aliyempiga risasi Baba Mtakatifu alimfuata jela, alipopona akamsamehe. Na watu wakasema, viongozi wa serikali wakasema sawa, tunashukuru mmemsamehe, ni kitu kizuri, ila sisi sheria sasa inafuata mkondo wake. Akadhibitiwa, akalipia kifungo, ila Papa yeye alifanya nini? Alimsamehe. Kuna mzee mmoja alikuwa ananiambia juzi, anasema hivi, zamani walimu walikuwa ndio walezi wa kwanza kuwalea watoto tunaowapeleka shuleni, sawa? Lakini sasa imekuwa kinyume. Yaani watoto ndio inabidi wawe walezi sasa wa hao walimu. Maana kuna walimu wanawatendea vibaya watoto. Sasa haya hatuwezi tukayasema haya, takwimu tunazo, hali ni mbaya sana. Ndio maana watoto siku hizi unaona wanawachunga vibaya sana. Sasa tufanye nini? Kila siku tunaongelea ushoga, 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 ukuta mapadre wamekaa ushoga, masista wamekaa wanaongelea ushoga, makatekista wanaongelea ushoga. Hivi tumeweka mkakati gani? Mimi ndio nataka tupate kama dakika 5 tujadiliane. Na mimi sina majibu. Mfano parokia yako au jimbo letu tuna mkakati gani kuhusu ushoga kwa mfano? Kushuka kwa imani tuna mikakati, tunainjilisha na kadhalika. Lakini masuala mtambuka hayo tufanye nini? Hali ni mbaya sana. Haya. Huko kushuka kwa imani ya waamini wetu kuna mahusiano makubwa ya sisi tunaohubiri imani ambao ni padre, mweka wakfu na katekista. Padre Titus Amigo alishawahi kusema kwamba kanisa lina maadui wa nje na wa ndani. Maadui wa ndani ni mapadre, watawa na makatekista na waamini wenyewe. Unajua padre au mtawa au mlei unaweza ukaja adui kwa upande wa imani. Mfano, hutimizi wajibu wako kufundisha imani, hiyo ndiyo namba 1. Ukemei maovu, hasa kufundisha imani, watu wamjue Mungu. Kwa mfano kama ni mtawa, mfano tangu mwaka huu uanze, huu ni mwezi wa pili, labda mtawa wenu mwalimu, sijui ni nesi au sijui unafanya ofisi gani, umeshachukua hatua yote kumfundisha mtu imani, hata salamu Maria mfano, au mtoto mdogo.
Tunajua una utume au sijui ni profesa chuo kikuu, Umeshafanya hatua yote ya kufanya kakitu ka ziada kakufundisha imani. Wewe ni padre, sijui ni dokta, Umeshachukua hatua yote? Kwa sababu kanisa lipo kimsingi kwa ajili ya uinjilishaji. Kuna uinjilishaji wa moja kwa moja kama mapadre wanaofanya wa moja kwa moja, lakini kuna uinjilishaji ambao si wa moja kwa moja. Sasa mimi nasema wa moja kwa moja, ambao si wa moja kwa moja, sawa, kila mtu anaweza akafanya. Tujitafakari. Kwa hiyo tujiongeze zaidi kwamba sawa, nafanya kazi hospitali ya Ndara, mimi ni sister, Jumapili kwa vile sijapangwa na mganga mkuu, niende wapi? Niende kijiji fulani pale Upuge, labda Upuge sijui, nikahubiri dini kidogo, kwamba nikae nimelala sasa hivi. Hii ni hatari sana. Au padre, Jumapili mimi nasali misa moja. Kweli uko serious na maisha padre wewe kweli? Katekista unaenda hujaandaa mahubiri, padre anakuja mara moja kwa mwezi, unafika pale injili unakuwa unasoma injili hiyo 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 ya mwana mpotevu. Wewe katekista uko serious kweli? Mimi mahubiri bwana huwa siandai. Kila siku Jumapili unatoa injili ya mwana mpotevu. Hii ni hatari sana katekista. Ni hatari sana. Haya, kwa hiyo ndivyo tunavyoweza kuiangusha imani na tunavyofanya pengine tusipojisahau. Maadui wa nje ni wazi, ni wengi, sitaki kwenda. Mimi nataka nianze na maadui wa ndani. Changamoto zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana. Hatufundishi dini. Kardinali tulipokutana naye mwaka jana kwenye kikao cha uchungaji alisema maazimio ya Baraza la Maaskofu ni kuweka mkakati wenye nguvu wa kufundisha dini, na alitupa jukumu kwamba tufanye nini, idara ya uchungaji na idara ya katekesi. Juzi hapa tulitoa kitu chetu tulichokiandaa ambacho tutaendelea kukiboresha. Na hapa Tanzania alimtaja Askofu Minda ambaye tayari ameshaanza kufundisha dini shule ya msingi. Juzi niliongea na Padre Kamugisha Mkoba, anasema Askofu Mwijaga ameanza kufundisha dini shule ya msingi. Hivi askofu anaanza kufundisha dini shule ya msingi, wewe padre kama ufundishi unajipenda kweli? Mfano mama mkuu pale Kipalapala, mabinti wa Maria, anaamua kwenda shule ya msingi Kipalapala kufundisha dini. Sister, uko idara ya mishumawi ya ushonaji, utabaki kwamba mimi ushonaji ndio utume wangu, usitoke hata dakika moja kufundisha dini. Watu hawamjui Mungu wengine kwa sababu hatujawapatia imani ya kutosha. Makatekista tuko pamoja na mapadre. Ndio. Mungu ni mwema, tunafanya kazi nzuri sana, ila tuendelee, sio kwamba sasa tunabweteka zaidi. Sasa najua changamoto ziko nyingi sana. Hivi tufanye nini? Kila mtu hizi changamoto anajua, tena nyinyi mnazijua nyingi kuliko mimi. Ila lengo tufanye nini? Hebu nitoe kama baada ya tafakari hii na nimemalizia hapo, tutoe dakika kama 10 hivi